Hiyo Amri Aliamini Asman almaarufu Amri the Business, CEO wa Mtaa kwa Mtaa. Kama ilivyo ada, ofisi yetu tunadili na advertisement, lakini pia tuna fanya promotion ya nyimbo za wasanii. Ni jambo la busara na jambo la kushukuru pia. Tumetembelewa leo na mdau Baraka Nyagenda, naye ni mwanaharakati pia wa hizi movement, lakini yeye kwenye upande wa gospel na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimefurahi kuja kwake, tumeshare mawili matatu. Nimechukua mawili matatu kutoka kwake, lakini pia naye akachukua mawili matatu kutoka kwangu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, siku imekuwa ni nzuri. Kwa hiyo Bwana Baraka, labda maneno mawili, kwa sababu nimefurahi kwanza kufika Mtaa kwa Mtaa. Kamera kwa Bwana Baraka.
Shukrani sana Bwana Amri, mzee wa Mtaa kwa Mtaa. Naweza kusema sisi ambao tupo upande wa gospel tunabarikiwa sana na sisi ambao tupo kwenye gospel tunabarikiwa sana na huduma ambayo anaifanya, kwa sababu kwa sisi wa Kristo tunasema anafanya uinjilisti wa kuzungusha nyimbo za waimbaji na zinawafikia watu ambao tunaamini wanaenda kuhudumiwa na nyimbo zetu. Kwa hiyo kama wewe ni mdau na unapenda sana kazi zako ziwafikie watu, wewe ufuate Mtaa kwa Mtaa. Nadhani Instagram anapatikana Amri the Business, pia anapatikana pia, unaweza kumcheck au kafika ofisini kwake mtaa wa Shamshamba, karibu kabisa na zilipokuwa ofisi za BASATA. Yaani maana upo karibu na barazani. Na wale wasanii ambao bado hamjaenda BASATA, mnaweza mkapita kwake akawapatia ushauri kwa moja ama nyingine wa nini hasa ambacho mnatakiwa kufanya. Kikubwa tusogeze sanaa yetu mbele na watu wengi wahudumiwe kupitia nyimbo mbalimbali ambazo zinafanywa na wasanii wa kila aina. Hala.
Mimi niseme asante sana Baraka Nyagenda, nimefurahi sana. Much love. Eyo, Mtaa kwa Mtaa for life ama nini?